Chapa makofi wakati atakaposimama mahali hapa, akuje hapa, tuchape makofi kwa Yesu. Chapa makofi kwa Yesu. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu, karibu. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu sana. Karibu sana. Ubarikiwe sana. Karibu, uwe huru. Utangaze neno la Bwana. Acha tuombe. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakualika kwa wakati huu. Ni wakati wako ambao neno lako linataka kushuka kwa watu wako. Baba, tunahitaji utawale mioyo yetu, tupate kusikia neno kutoka kwako, tupate kusikia ushauri kutoka kwako ambayo itatusaidia katika maisha yetu. Bariki baba yule, bariki mama yule, bariki kijana, bariki mtumishi wako ambaye ataenda kutoa neno. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Amen. Uko huru baba.
Haleluya. Nashukuru tena siku ya leo, kama mchungaji amesema, mimi si mgeni tena hapa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nimekushukuru na nimesema asante kwa ajili ya siku ya leo. Nimelikabidhi, nimeliacha neno mikononi mwako, tumejiachilia mbele yako. Bariki neno la leo katika roho, kinywa changu, kwa akili yangu. Baba, neno lako lipate nafasi. Nimeombea kila moja iko mahali hapa Bwana, uwezo wa neno lako lipate kupatikana. Baba, naomba uwezo. Wewe ni neno la uzima, wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu wa baraka. Karibu Bwana, gusa kila moja, gusa kila moja leo, tubariki. Nahitaji uwepo wako, nahitaji mafuta mpya. Asante Baba, asante Bwana.
Niguse, niguse, ukinigusa nitakuwa salama.
Sema nimekataa, nimekataa shida tangia sasa, nimeteseka muda mrefu.
Niguse, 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 ukinigusa Yesu nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa Yesu nitakuwa salama. Niguse,
Amen, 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 amen. Salimia jirani yako, usikuwe haraka kukaa tafadhali. Salimia jirani yako kwa furaha yote, mwambie Mungu akubariki na tubarikiwe sote. Haleluya, haleluya. Na ufungue Biblia yako mara moja katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 5. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Amen, amen. Na Mungu abariki neno lake. Tukae. Kweli neno la Mungu na neno ambalo sisi kama binadamu tunaotamka lina uwezo na lina mamlaka sana. Neno yote ambayo binadamu kuwa anasema lina nguvu na lina mamlaka. Neno lina uwezo wa kuleta mabadilisho. Neno linaweza kubadili vitu na matukio. Neno inabadilisha hata majira, kwa sababu neno lina nguvu na lina uwezo. Kwa sababu hata Biblia imesema vitu vyote vimeumbwa na neno. Ni neno imeumba vyote. Vyote unaona, vyote umeona vimetokana na neno. Sababu Biblia inasema mwanzo ilikuwa neno, na neno ndiyo inaumba vyote. Neno linaweza kuongoza, lina nguvu la kuongoza. Neno lina nguvu na uwezo wa kuponya na uwezo wa kupoteza na kuua. Neno inaweza kuleta woga. Kuna habari fulani ukasikia, sababu neno linaweza kukutisha na kuogopa. Neno vile vile inaweza kukupatia furaha na kukupatia huzuni. Neno inaweza kufanya unacheka. Neno inaweza kufanya uogope hata kulala katika nyumba yako, sababu kuna neno fulani inaweza kutisha binadamu. Haleluya!
Amina.
Neno inaleta watu pamoja. Neno inaleta uwezo. Neno inaleta baraka vile vile na inaleta laana. Neno inaleta heri. Neno inaumba na inafanya kazi mingi. Kwa neno ambayo tulisoma katika Mwanzo sura 1, tuliona kwamba Mungu alisema na nuru iwe, na nuru ikawa. Baadaye Mungu akaliita nuru, akasema kuwa mchana, na giza akalipatia jina ya kwamba itaitiwa usiku. Na tangia Mungu alisema hiyo, na ndio inaendelea mpaka leo. Ni kusema neno halizimiki kamwe. Sisi binadamu tunazoea kusema les paroles s'envolent mais les écrits restent. Maana yake maneno inaenda kwa upepo na inapotea, bali maandiko ndio inabakia. Lakini si hivyo. Kwa ukweli maandiko yanapotea, makaratasi yanapotea, lakini neno linaandikwa fasi moja.
Sababu ujue siku ya hukumu, Biblia inasema kila binadamu atahukumiwa na ataulizwa kwa kila neno nzuri ulisema na kila neno mbaya ulitamka. Yote ambayo unayonena imeandikwa pale katika kitabu. Siku ya mwisho utakuta maneno uliongea. Neno halipotei. Haleluya. Mungu atusaidie. Tasoma katika Mwanzo sura 2 mstari wa 19 mpaka 20. Biblia inasema Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili atawaita namna atakavyowaita. Haleluya, mimi naachia pale. So Biblia inasema Mungu alipatia binadamu uwezo wa kutawala na akamwachia Adamu apange jina ya kila mnyama na jina ya kila kidudu, na hiyo jina inaendelea mpaka leo. Alipoona mbwa akasema huyu ni mbwa, na inabakia mpaka leo. Alipoona chui akasema huyu ni chui, na mpaka leo. Alipoona simba akasema huyu ni simba, akabakia kuwa simba. Haleluya. Nifuate vizuri. Binadamu eko na uwezo. Kama unajua wewe uko binadamu, kuna uwezo Mungu aliweka ndani mwako. Binadamu hujifanya kuwa mdhaifu kwa sababu haujui wewe kuwa nani. Hauko vide, wewe si kama mnyama, wewe si kama kidudu. Ndani mwako mna roho wa Mungu. Huyo huyo roho wa Mungu ambaye alikuwa hiyo siku ya uumbaji, ndiyo yule yule roho ambaye Mungu aliweka ndani ya binadamu. Na Mungu anampa binadamu uwezo wa kuumba. Adamu aliumba majina na hata leo inaendelea. Kuna uwezo iko ndani mwako. Mwambie jirani yako, ndani mwangu muna uwezo. Kuna nguvu za Mungu ziko ndani mwako. Muna uwezo wa Mungu iko ndani mwako. Ni lazima kuwa mtu ambaye ameokoka na kujua wewe kuwa nani. Binadamu kuwa anateseka ni kwa sababu haujui identity yako, kama hujui kuwa nani. Nimepatia mtu mmoja mfano ya kwamba ukaona mtoto ya president kama Trump au sijui nani eko naomba maskini njiani, kila mtu atashangaa na atamcheka, sababu itakuwa kama hajui yeye kuwa nani. Napenda tena kuambia mbele ya mimi kutambuka au kuendelea, wewe uko mtu wa thamani sana na mna uwezo wa Mungu ndani mwako. Amen. Mungu alileta wanyama mbele ya Adamu. Nielewe sasa. Biblia inasema aliwaleta aone Adamu atawaita namuna gani. Alileta wanyama mbele ya Adamu, kisha Mungu akanyamaza. Sio Adamu aliyeleta wanyama mbele yake. Adamu akuomba Mungu amwambie Mungu niletee wanyama. Ni Mungu mwenyewe akaleta wanyama, kisha atizame Adamu ataita namna gani. Napenda kukwambia wewe uko hapa, kama vile nimekwambia kuna nguvu katika neno. Usijaribu kamwe kudharau kila neno inayotoka kinywani mwako, sababu neno ni kama vile mbegu. Nasema tena, neno iko kama vile mbegu, ukayapanda kwa udongo, kesho utaona inamea na kesho yake itatoa matunda. Kila neno mbaya binadamu kuwa anaongea ina madhara yake na matukio yake.
Kila neno nzuri ambayo unaongea ina matukio yake, sio kama leo inaweza fanya miaka 3, 4, 5 baadaye, au baada ya miaka 20 utaona matukio kama Adamu. Bali wakati nyama ilikuja na yeye akaipatia jina, na wakati shida inakuja, jina utapatia hiyo shida yako, na ndiyo kazi hiyo shida itafanya. Ukasema hii shida hii itanimaliza. Yes, ndiyo itakumaliza. Sikia niwaambie, naanza ingia sasa ndani ya neno. Mungu atusaidie sana. Kuna maneno binadamu kuwa wanazoea kusema. Haleluya, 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 amen. Kuna maneno kuwa watu binadamu anazoea kusema kila mara. Naanza kwanza maneno yako mwenyewe binadamu anazoea kusema. Anasema ya kwamba sitaweza. Kitu fulani katukia nyumbani kwako, bakikwambia nini au bakupatie kazi, wewe peke yako unaanza sema hii mimi sitaweza. Na wakati unasema sitaweza, ni kweli hautaweza, sababu uishatia mipaka mwenyewe juu ya maisha yako. Neno lingine watu wanazoea kusema, kama vile watu wa ndoa, asema ndoa hii haitaendelea, ndoa yangu hata sioni matumaini, ndoa yangu haitaendelea. Sikia, ni huzuni sana, sababu Mungu alipatia binadamu uwezo wa kuchagua, uwezo wa kuumba. Wewe peke ukaanza kutia mipaka mu maisha yako, nani atakutilia njia wazi? Ukajiroga mwenyewe, nani atakuletea baraka? Sikia, tukuwe na chunguza maneno tunasema. Sitaweza ni kusema chote batakuletea sitaweza. Unaweza fika fasi fulani, sitaweza. Utafanya hivi? Hapana baba, sitaweza. Yaani sitaweza, tukuite sitaweza. Mungu atusaidie sana. Ingine shida tu. Baba habari? Kaka shida tu. Dada yo habari ya nyumbani? Oh, shida tu. Mama habari ya watoto kule nyumbani? Baba ni shida tu. Sikia wandugu, ndiyo tunaweza cheka, lakini ni huruma sana kusikia Mkristo eko anasema vile. Mtu aliyeokoka eko anasema maneno kama vile, lakini ukakutana na mpagani hajui Mungu, habari ewa mambo ni sawa tu, habari mambo ni sawa, na hajui Mungu. Ni sisi ndio tulipasha kwa mfano kwa dunia. Maneno yote utasema ukuwe najua nitasema neno gani. Habari, Bwana asifiwe. Ile inatosha hata uko mshida. Bwana asifiwe, sababu unamshukuru Mungu katika shida uko nayo na katika mazuri yako, na hiyo sifa itamwendea Mungu, na Mungu ataangalia sema, mbona kijana wangu huyu eko katika shida na anasema Bwana asifiwe. Hapo atatuma malaika na utacheka. Haleluya. Yes. Chunguza maneno ya kusema. Ukuwe najua kusema maneno ya kuleta heri na baraka kwako. Hata uko katika shida, kila siku ni shida tu. So kusema hiyo shida tu italeta mabadiliko. Kuna maneno mengine inakuja, magonjwa tu. Tuko tuna magonjwa. Ndiyo, kuna magonjwa, isikuwe wimbo kwako. Kila neno unasema ni mbegu unaweka, kesho italeta matunda fulani. Najua niko naongea na mtu fulani hapa, na unajua maneno unazoea kusema. Na sababu ya hiyo kuzoea kujisemea mubaya inageuka sasa kwa watoto. Watoto pole, Mungu awalinde sana. Nataka kuongea na wazazi. Mzazi, hata kama unawaka hasira namna gani, Chunguza maneno yatatoka kinywani mwako. Mzazi, kama ujue Mungu alikuweka kuwa kama vile Mungu wa mtoto chini ya jua. Neno lote utasema juu ya mtoto itamkamata. Mzazi, Mungu alikupa uwezo ya kubariki watoto na Mungu alikupa uwezo wa kulaani watoto. Una uwezo wa kulaani mtoto na kubariki. Mzazi, una uwezo kubwa. Maisha ya mtoto iko kwa mikono yako. Hata kama mtoto alifanya kosa gani, na waomba muwe na roho ya uvumilivu, na Mungu awajalie Roho Mtakatifu aweze kuongoza maneno ya kutoka vinywani mwenu, ili watoto waweze kubarikiwa na kesho waweze kuwabariki na mtashangilia. Haleluya! Sababu ndio vile baraka iko kila saa. We mtoto, tunazoea kuambia watoto, kitoto gani hiki? Uko kiwelewele, uko kijinga. Tunamtakia mtoto nini? Ni ujinga. Ndiyo tunapanda mbegu. Sikia, napenda kuongea na wazazi zaidi. Tunakomaa na zaidi nguvu iko inapunguka, bali zaidi nguvu ya mtoto inaongezeka. Kesho tutakuwa wazee sana, tutaweza kusimama vizuri, bali yule ambaye unalaani leo, kesho ingekuwa amebarikiwa, ingekusaidia na ungeteseka kama wazazi wengine. Weko wazee anakosa watoto na anakuwa analia, hata akiwa na watoto, watoto wameshalainiwa wote, wameteseka. Nasikia? Bali ukiwa na maneno ya kujua kubariki watoto, kesho, nasema kesho watabarikiwa na watakumbuka, sababu chote binadamu wanapanda ndio kile atavuna. Watoto ni wadhaifu, mtoto anaelekewa kwa makosa tu, lakini kama mzazi uwe na hiyo roho, uwe na hiyo roho. Chunguza maneno yako, angali chini ya uongozi wako, uweze kuongea vizuri. Mzazi mwingine anasema kiwe utakufa tu maskini, kimaskini ki si vizuri. Chunguza neno. Nimekwambia tena, katika neno ya mzazi muna uwezo kubwa sana, muna uwezo kubwa sana. Ulimi ambayo Mungu alipatia binadamu sio kwa ajili ya kulaani, bali ni kwa kubariki, na sifa zimrudilie Mungu. Mungu anapenda uwe mtu wa kubariki kila siku. Unabariki, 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 unabariki na unabariki, unabariki na unabariki. Fasi yote unaenda unabariki watu, watu wanakutenda vibaya unawabariki, sababu Biblia inasema wapendeni maadui zenu, waombeni wanaotesa. Ndiyo Biblia maana utapenda mtu na unamlaani. Unapaswa kumbariki zaidi, unabariki na zaidi utabarikiwa. Watu ngapi unakuwa unabariki? Maneno gani unakuwa unaongea wakati unawaka hasira? Wakati hasira inakuja, maneno gani unaongea? Ni mbegu gani yanatoka ndani mwako? Mbegu gani? Mbegu gani yanaonekana ndani mwako? Mwingine anasema njoo vile nakuwaka. Mungu akukumba vile na hasira. Mungu akukumba uwe nasema vibaya wakati unasirika. Unaona unasirika, nyamaza vizuri, funga kinywa, kimbia. Sababu sikia niwaambie wandugu, wakati binadamu au mzazi anatoa neno wakati wa hasira, hiyo neno iko na nguvu sana, iko na nguvu sana kupita neno ambayo tutaongea hivi, sababu hiyo neno inatoka ndani ya roho, mishipa, akili yote na uzito wote itatokea kwa hiyo neno. Na neno ambayo binadamu wanaongea wakati wa hasira haikwake neno mzuri. Hasira inafuatana na kisasi, inafuatana na kisasi, kumtusi mtu, kulaani mtu au ufanye tendo mbaya. Mungu atusaidie sana.
Kweli Mungu atusaidie sana na aondoe hasira ndani mwetu. Nimesema Mungu aondoe hasira ndani yetu na tupatie roho yake mtulivu. Haleluya. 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 Amen. Bwana apewe sifa. Sikia niwaambie, Mungu hawezi kamwe kukaza binadamu kuongea neno lolote. Dada na wewe kaka, ndugu yangu, mbegu gani umeshapanda katika watu wametuzunguka? Kazini unaongea maneno gani? Je, maneno yako yanakuwa na uwezo fulani au maneno yako yanakuwa ya kubomoa au ya kujenga? Maneno yako inakuwa mbegu mzuri, kama vile Biblia inasema Mungu alipanda mbegu mzuri na kwaja mwizi usiku akapanda magugu. Yako ni magugu au ni ngano? Ujue siku moja utavuna vyote uko unapanda. Siku moja, siku moja utavuna. Kuna siku utavuna. Nasema kuna siku utavuna vyote unapanda vinatoka ndani mwako. Na ujue kuna siku ya hukumu ya Bwana inakuja, utasimama mbele yake. Wewe unazoea kulaani watu, wewe unazoea kutusi watu. Maneno yanayotoka ndani ya Mkristo ni maneno ya kubomoa, ni maneno ya kudharau, ni matusi, ni maneno ya magomvi. Maneno gani yanatoka ndani mwako? Ujue siku zinakuja, siku zinakuja, siku zinakuja. Mimi napendaga Wakristo kanisani tunakuwa waaminifu, watakatifu. Yes, dada, dada katika Bwana, kaka katika Bwana. Kweli kweli yako ile, kaka katika Bwana. Mungu atusaidie sana, sababu vitu ninaongea kwa kila mmoja amejua maisha yake ya kule nje. Nasemaka kila siku nikiwa hapa, watoto ndio wanajua siri za nyumbani na wazazi ndio wanajua siri ya watoto. Vijana mko hapa nyumbani, mnaongea nini? Vijana wengi wanaongea vibaya juu ya wazazi wao, na mmeshawapatia wazazi majina ambayo yasiyostahili. Ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi, na utahukumiwa. Nasema ni dhambi, na moto inakuja siku moja. Ni dhambi. Chunguza maneno yako, chunguza maneno unaongea. Tukaweka mtu wa kazi yako hapa ashuhudie vile unaongeaka kazini, utaitiwa kweli mtumishi, hata wewe unatafuta kukuombea kweli, utaitiwa mtumishi. Vitu unaongea kule nje au vile mnaongea kwa wewe na bibi yako mchumba, kusema mtumishi wa Mungu fulani, unastahili kweli kuombewa, kuwekewa hiyo mikono. Sikia, mbele ya wewe kuwekewa mikono, uhakikishe uko sawa na Mungu wako, sababu hiyo mikono kuliko ikuwe baraka itakuwa laana kwako. Msichezee nyumba ya Bwana, msichezee kanisa la Mungu, msichezee huduma, usichezee, chezea lingine, unichezee kule nje, lakini usifanye mzaha kwa madhabahu, usifanye, usipime. Mungu atusaidie sana. Bwana apewe sifa. Katika neno lote unaongea, napenda unisikie sasa. Katika maisha yako, katika vyote utatosha kinywani mwako. Kuna mahali Biblia inasema mbele ya kusema, zungusha ulimi wako mara saba. Zungusha ulimi mara saba mbele ya wewe kutoa jibu lako. Maana yake Fikiri mbele ya kusema kila neno. Fikiri kwanza, usijibu juu ya kujibu. Mkristu namwitaka anakuwaka mjinga, anakuwaka mufu, unamtukana na nyamaza, anamsifu Bwana. Unamdharau eko kimya, anamtukuza Bwana, sema oh haleluya. Oh Bwana, wanasema niko na lukichwa la mubaya, oh haleluya. Bwana, wanasema niko na kisura cha mubaya, oh haleluya. Ndio vile Mkristo anapaswa kuwa, yes. Chini ya jua utaonekana mjinga, lakini Baba atasema uko mtoto mwaminifu na utapendeza. Katika kila neno unayosema au kutamka, dada na uwe kaka, fikiri mbele, ukuwe unajikaza hata uko chini ya hasira, hata kama hasira yako ishawaka, unaona unavimba karibu upasuke, na kuomba, sikia kitu natafuta kuambia, fanya iwezekanayo, vyote vitatoka ndani mwako viwe kwa ajili ya sifa ya Mungu. Nasema kwa ajili ya sifa ya Mungu. Neno yote utasema iwe kwa ajili ya sifa ya Mungu. Na kuwa kwa sifa ya Mungu maana yake unamweka Mungu akuwe wa kwanza katika maisha yako. Sababu Biblia inasema hapo mwanzo palikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ndiyo maana neno lote litatoka ndani mwako, ujue jinsi ya kuheshimu Mungu. Mweke Mungu wa kwanza katika maisha yako. Mweke Mungu wa kwanza katika ndoa yako. Mweke Mungu wa kwanza katika mafikara yako. Mweke Mungu wa kwanza katika kazi yako. Wakati Mkristo, mtu aliyeokoka, unajifanya Mkristo kanisani na kule nje unasema Ukristo ni wa huko, unaacha hiyo kanisani na nyumbani unakamata Mungu unamtia kando. Hacha nikwambie, utalia na kusiaga meno siku moja. Na wakati umejifanya kama nilisema mnafiki, ni kama unamfungulia shetani, na maneno yatakuwa ndani mwako haitakuwa mazuri, haitakuwa mazuri. Ninaomba Mungu akusaidie kweli, umchague Yesu Kristo akuwe wa kwanza na atawale mawazo yako, atawale mawazo yako, sababu mawazo yako ikasukuliwa, maneno yote utasema itakuwa kwa sifa ya Mungu. Akili yako ikakuwa safi, vyote utatamka itampendeza Mungu. Na Mungu awasaidie kabisa muwe wa watu wa kuweza kupendeza Mungu. Haleluya. Mtu wote mwenye kupendeza Mungu aliyeumba mbingu na dunia, hata kama akipita kwenye kivuli cha mauti, ninajua kwamba Mungu hatamuinua siku moja. Na hata ukalia, machozi yako itakuwa ni kwa muda kidogo. Nasema itakuwa kwa muda kidogo. Wakati unaamua kupendeza Mungu, wakati unachagua kufurahisha Mungu, nakwambia Mungu naye atakufurahisha. Mungu atakufurahisha. Nasema Mungu atakufurahisha. Endelea kumfurahisha Mungu. Endelea kumfurahisha Mungu, atakufurahisha. Waadui wapende au hapana, Mungu akisema atakufurahisha na atakufurahisha tu, na furaha ya Mungu itakuchekesha. Nasema utacheka, nasema utacheka siku moja. Endelea kumfurahisha Mungu. Wewe endelea kumfurahisha Mungu. Endelea kumfurahisha Mungu. Sikia, sijaongea kufurahisha binadamu. Sijaongea kufurahisha mchungaji. Sijaongea kufurahisha watu wa marafiki. Sisasema wale watu. Sisemi kufurahisha wale weko kando yako, watu wa macheo. Siongee na wale wasihitaji wale watu.
Ubarikiwe, ubarikiwe mtumishi wa Mungu.
Sababu Binadamu kuwa anajifanya mzuri mkamilifu mbele ya macho ya watu, zaidi wachungaji wanapata shida.
Kweli, ubarikiwe.
Hey, mchungaji, habari mchungaji.
Ubarikiwe mpendwa.
Ninakwambia mtu wa kwanza kufurahisha ni Mungu.
Amina, amina.
Mfurahishe Mungu, tafuta kufurahisha Mungu na Mungu atakukumbuka.
Amen, ubarikiwe. Amen. Amen.
Haleluya. Mungu atusaidie sana.
Amina kubwa.
Ninaongea tena, ujue kwamba Biblia inasema vyote vimeumbwa kupitia neno la Mungu.
Amen.
Vyote unajua vimeumbwa kupitia neno la Mungu.
Amina.
Napenda kukukumbusha tena, dada yangu na wewe kaka, kuna uwezo wa uumbaji ndani mwako.
Amina.
Kuna uwezo ya Mungu ndani mwako ya kuumba vitu. Nasema kuna nguvu ya wewe kuumba vitu ndani mwako.
Amina. Amen.
Shida inakuja, ujue jinsi ya kusema, sababu hiyo uwezo iko ndani mwako.
Amen. Amina, amina.
Mungu aliweka ndani mwako, una uwezo wa kusema ndio na una uwezo wa kusema hapana. Narudia tena, ndani mwako mna nguvu ama uwezo fulani Mungu aliweka. Wewe una hiyo mamlaka ya kusema ndio au hapana. Wakati tatizo inakuja, na ndio wakati shetani analeta mafikara mbaya, una mamlaka ya kusema ndio kwa hiyo mawazo na una mamlaka ya kusema hapana.
Amina, ubarikiwe.
Unaweza pata rafiki anakuja kukwambia, mimi ningekuwa kwa hiyo shida ningemuonesha mimi kuwa nani. Una uwezo wa kusema ndio kwa mashauri mabaya na una uwezo wa kusema hapana kwa hiyo mashauri mabaya.
Amen, amen. Ubarikiwe mpendwa.
Sikia wandugu, tuko watoto ya Mungu. Tuko watoto ya Mungu. Kuna wakati shida itakuja, shida, mtoto yako anaanguka magonjwa munyumba, anaanguka magonjwa, au unapata habari mbaya, au unaenda hospitali, dokta anakuambia mtoto yako yuko na siku 3 ya kuishi. Na wewe kama Mkristo, kitu gani unapaswa kufanya? Utasema hapana.
Amen.
Ujue kusema hapana. Ndio wadokta walisoma sana, lakini ujue kuna yule aliye zaidi ya wadokta.
Amina.
Tunaye Mungu mwenye mamlaka. Wakati shida inakuja, nenda kwa magoti yako, sema hapana, Bwana, nimekataa, mtoto yangu atakufa, nimekataa shida, nimekataa magonjwa, sitakubali, nimekataa, nimekataa, nakataa. Katika magoti yako peko jibu. Wewe dada, kwa magoti peko jibu yako, kwenye magoti peko jibu.
Amen. Amen.
Kwenda kuomba ni kuongea, peko neno utasema. Nasema peko neno utasema, peko neno utasema.
Amina. Amina kubwa. Barikiwe mtumishi.
Mungu anasema unapotaka kuomba, ingia katika chumba yako ya ndani, katika siri, katika siri, fasi kwenye hakuna mtu mwingine, fasi kwenye hakuna watoto, fasi kwenye hakuna mume au fasi hakuna mke, fasi hakuna rafiki.
Amina. Amen. Amen. Amina. Barikiwe mpendwa. Amen.
Unaenda katika siri, unajifungia fasi ya siri, unaongea na Mungu wako.
Amen. Amina.
Sikia, katika siri unaweza ambia Mungu vyote viko ndani mwako, sababu tukakuwa hapa kuna vingine hutasema, sababu unajua nikaongea huyu ndiye aliyekuwa hapa atasikia maombi yangu, atasikia siri zangu.
Amen.
Ndio maana Mungu anasema wende katika siri, tufanye mazungumzo mimi na wewe.
Amen. Amina.
Nenda ufanye mazungumzo na Mungu, fanya mazungumzo na Mungu, mazungumzo na Mungu. Mazungumzo na Mungu. Mungu anakungoja dada, Mungu anakungoja kaka, Mungu anakungoja, Mungu anakungoja. Mazungumzo na Mungu, mazungumzo ya siri, siri zako, siri zako, siri zako.
Amen, amen. Barikiwe mpendwa.
Suko na siri, suko na siri ile ile bwana yako ajuaki, uko nayo?
Mungu akubariki sana. Amen.
Yes, Uko nayo, uko nayo. Wewe kaka, si uko nayo? Uko nayo. Yes, uko na siri, uko nayo. Ushawahi kumwambia Mungu? Ushawahi kwenda kumwambia Mungu? Tuko hapa, wakisema leta hitaji, taleta mahitaji ya juu juu, lakini ile hitaji ya siri haiwezi kuja hapa.
Amen.
Ndio Mungu anasema nenda kwa siri, tuzungumze mimi na wewe. Wewe ni mtoto yangu na mimi Mungu ni baba yako. Napenda wa mtoto uongee na mimi, niambie vyote unafichika, niambie siri yako, na mimi Mungu nitakubariki, na mimi Mungu nitakuinua, na mimi Mungu nitapanguza machozi yako, nitapanguza machozi yako. Sikia dada, wakati unamwambia Mungu atapanguza machozi yako. Umelia, atapanguza machozi yako.
Amen, amen. Amina kubwa.
Kuzungumza. Yesu anasema wakati wanafunzi walimuuliza Yesu, Bwana utufundishe kuomba. Akawaambia, mnapoomba semeni. Kuongea, kuomba ni kusema, ni kusema.
Amina.
Sikia, watu wengi mko nanisikia hapa, tunaamini sana vile watu majirani wanakuambia juu ya maisha yako. Sikia kitu nataka kukuambia. Kuna maneno na maneno na maneno. Kuna maneno yale wewe peke binadamu unaongea juu ya maisha yako, na ile nimewapatia shauri, ukuwe na jua jinsi ya kujibariki, ukuwe na jua jinsi ya kubariki watoto yako, ukuwe na jua jinsi ya kubariki mke wako, ukuwe na jua jinsi ya kubariki mume wako, upate hiyo wakati.
Amen. Amen, amen, amina. Amina kubwa. Amina. Amen.
Unaye, kwa nini tunashindwa kubariki watu au kuombea watu? Sababu unafikiri maombi yako haina uwezo, haitafanya kitu. Unazungukwa na watu hawajaokoka.
Kabisa.
Inawezekana marafiki hawajaokoka, inawezekana mume wako au mke wako hajaokoka.
Kweli kweli.
Kazi yako sio kumshota kidole, asema kile kilevi, kile kimwizi. Kazi yako ni kuongea, kuongea.
Amen.
Msogelee, umwambie neno, na hiyo neno, hata kama hawezi kukukubali hiyo wakati, ujue hiyo neno ni kama mbegu.
Amina.
Mungu alimwambia Jeremia, Ezekieli katika mifupa hiyo mikavu. Sikia niwaambie, nataka kumalizia. Biblia inasema Mungu alimpitisha Ezekieli katika mifupa mikavu, katika bonde ilikuwa imejaa mifupa yenye kukauka.
Kweli.
Na wakati unaona mfupa ya kukauka ni kwamba hakuna matumaini.
Kweli.
Tulete mifupa hapa tukwambie mifupa inaweza kuishi, utaniambia nini? Nasema hapana.
Haiwezekani.
Ni kwamba Mungu alipenda kutufundisha neno letu lina uwezo ya kuumba vitu visivyowezekana.
Amina, amina, amina kubwa.
Neno tutatamka. Mungu anamuuliza Ezekieli, je, mifupa haya yaweza kuishi? Ezekieli akamwambia Mungu, ni wewe wajua. Maanake Ezekieli hakujua, asema munjia ingine mimi nimeelewa. Ezekieli alisema haitawezekana, wewe ndio Mungu. Namalizia, na ni kitu ya maana napenda kukwambia. Mungu atusaidie sana. Ezekieli aliona, basema impossibilite, vitu visivyowezekana. Ndio Mungu anakupatia hiyo examen, wewe utajibu namna gani? Mungu alimwambia Ezekieli nini? Mungu akamwambia Ezekieli, tabiri. Hallelujah, I love that. I love Jesus. Akamwambia sema, ongea na mifupa.
Haleluya. Amina kubwa.
Ongea na mifupa. Ah, nampenda Mungu.
Amina kubwa.
Hallelujah. Ongea na mifupa. Je, mifupa inaweza kusikia hata wewe? Mungu anasema ongea na mifupa. Kaka yangu, dada yangu, Ongea na shida yako. Ongea na vitu haviwezekani katika nyumba yako. Sema neno, sema neno, sema neno, sema neno, sema na uzima itakuja. Sema neno, sema neno, neno litaumba uzima. Ongea neno la baraka.
Amina.
Sema neno,
Barikiwe mpendwa.
sema neno. Kunyamaza ndio inaleta shida. Kunyamaza ndio shetani anapata mlango.
Amen.
Sema neno, sema neno. Ambie hiyo shida iko kwako. Shida, sikia, mambo ya Mungu ifokuwa kama Amerika wanasema crazy. Ongea na shida yako, sema shida, najua umenisumbua sana. Tangia sasa hapa niko nasema yako inaisha.
Amina.
Toka katika nyumba yangu. Shida, toka katika nyumba yangu. Toka, toka kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Haipendi siku ya sema Bwana nimeita moto, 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 moto. Haleluya. Mungu atubariki na tusimame. Kataa shida. Kataa shida. Kataa shida. Kataa shida.
Wewe ni Alfa
Jua kusema hapana.
Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe
Haleluya, haleluya, haleluya. Kaka yangu, dada, rafiki mpendwa, usikamate hiyo kipindi kawaida. Usikamate hiyo wakati kikawaida. Haukuja hapa kuniangalia mimi. Inakuwa wakati ya wewe kufungua roho yako na umwambie Mungu shida yako. Ni wewe unayejua tatizo iko katika nyumba yako. Ni wewe unayejua na kusikia maumivu ya shida ambayo unayopitia siku ya leo. Na wamoja wetu unapitia matunda ya maneno mbaya walisema juu ya maisha yako. Ni wakati ya kukataa maneno mabaya walisema juu yako. Ni wakati wa kusema hapana. Nitakuomba ujiombee kwanza mwenyewe. Sema nimekataa hiyo shida, ingia kwa maombi.
Niguse, niguse, ukinigusa nitakuwa
Sema nimekataa. Nimekataa shida tangia sasa.
Niombee ndoa yako, sababu shetani ni mubaya sana. Biblia inasema kwamba lengo lake ni kubomoa, kuua na kuharibu. Bali siku ya leo, kupitia uwezo wa neno la leo, kama vile Bwana amesema tuseme na kukiri na kukataa, nimeomba kweli Mungu akukumbuke wewe ambaye unalia muda mrefu. Mungu akumbuke mipango yote ya nyumba yako. Mungu akumbuke ndoa yako. Mungu akumbuke tatizo yaliyo katika nyumba yako. Mungu akusaidie dada. Mungu akupanguze machozi. Mungu aondoe hiyo huzuni. Mungu aondoe hiyo mashaka. Mungu aondoe hiyo kilio. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, mkono wa Bwana ukuguse, mkono wa Bwana ukutembelee, mkono wa Bwana ukubariki kwa jina la Yesu Kristo. Nakutakia furaha dada, nakutakia furaha we mama, nakutakia maendeleo, nakutakia heri, nakutakia uendelee, nakutakia katika njia zote. Bwana akubariki wewe unaelia, wewe unaelia, wewe unayehuzunika kila siku. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, Mungu alete kicheko, Mungu alete kicheko, Mungu alete kicheko, Mungu alete kicheko. Asante Bwana. Yeah. Asante Bwana. Haleluya. Asante Bwana. Ninaomba kwa ajili ya watoto yako na wajukuu yako, Mungu akutane nao, Mungu awabadilishe, Mungu awaletee wokovu, Mungu abariki watoto yako, Mungu awaongoze, aongoze hatua zao, Mungu atembee pamoja na watoto yako, wasilie kamwe. Shida yote wewe ulipata, nimekataa. Watoto wasione shida, watoto wasilie, watoto wasipate kilio, kwa jina la Yesu Kristo. Nimetakia watoto yako afya njema. Mungu awapatie afya njema. Mungu atembee na watoto yako, vyote watagusa, Mungu abariki. Hadi pote watatembea wapate kubarikiwa. Adui yote atasimama juu ya watoto yako. Nimeomba Bwana atume malaika wa kupigana na watu, wa kupigania watoto yako, wa kutetea watoto yako. Watoto yako watafurahi, watoto yako watashangilia, watoto yako Mungu atatembea nao. Nimeombea watoto yako wapate kuwa vichwa, wasikuwe kama mkia. Watoto yako hawatapata magonjwa inayopata wengine. Nawatakia afya njema, nawatakia furaha, nawatakia heri, nawatakia maendeleo. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Yeah! Basi kwa kumalizia, sema pamoja na mimi. Bwana Yesu, wewe ni Alfa na Omega,
Yes. Wewe ni Alfa na Omega.
wewe ni wa kwanza na wa mwisho. Asante kwa ajili ya neno lako la leo. Nimetumaini ya kwamba kilio changu si inaisha. Nimetumaini ya kwamba wewe Bwana uko pamoja nami. Nimekuomba Bwana, weka neno mpya ndani mwangu, nifunze kubariki, nibariki watoto yangu, nibariki mume wangu, nibariki marafiki zangu, nifunze kuwa baraka, nifanye kuwa baraka. Ndiyo maana naomba uwezo wa Roho Mtakatifu aweze kunitawala. Kuja Roho Mtakatifu, kuja Roho Mtakatifu, kuja Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Bwana uniwezeshe.
Amen.
Niguse, niguse, ukinigusa Yesu nitakuwa salama.
Kwa ajili ya siku ya leo nimelikabidhi, nimeliacha neno mikononi mwako, tumejiachilia mbele yako. Bariki neno la leo, peleka roho, kinywa changu kwa akili yangu. Baba, neno lako lipate nafasi. Nimeombea kila moja wako mahali hapa Bwana, uwezo wa neno lako ninahitaji kupatikana. Baba, naomba uwezo, wewe ni neno la uzima, wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu wa baraka. Nahitaji Bwana uwezo wa kila moja, gusa kila moja. Neno litubariki, tunahitaji uwepo wako, nahitaji uwezo wa Roho Mtakatifu. Asante Baba, nimeomba msamaha kwa ajili ya kila moja, kwa ajili ya dhambi, tusamehe sisi wote, kwa maana tuko wenye dhambi. Utuhurumie Bwana kwa makosa yetu, rehema yako iwe kwetu, utuoshe kwa damu ya Yesu. Baba, samehe kila moja, samehe kila moja Bwana, tunahitaji msamaha. Pasipo msamaha wako Bwana hatustahili. Rehema yako iwe kwetu. Haleluya. Basi kwa kumalizia, sema pamoja na mimi. Bwana Yesu, wewe ni Alfa na Omega,
Yes. Wewe ni Alfa na Omega.
wewe ni wa kwanza na wa mwisho. Asante kwa ajili ya neno lako la leo. Nimetumaini ya kwamba kilio changu si inaisha. Nimetumaini ya kwamba wewe Bwana uko pamoja nami. Nimekuomba Bwana, weka neno mpya ndani mwangu, nifunze kubariki, nibariki watoto yangu, nibariki mume wangu, nibariki marafiki zangu, nifunze kuwa baraka, nifanye kuwa baraka.